Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mambo yanazidi kupamba moto baada ya kuishuhudia timu ya taifa ya Ubelgiji ikiifunga Ufaransa kwenye hatua ya kutafuta mshindi wa tatu. Mchezo wa fainali ni kati ya Croatia dhidi ya Ufaransa. Tuko hapa Ilala kwa ajili ya kuzungumza na wacheza PlayStation. Ni mchezo wa game mahususi kabisa kwa watu ambao wanafuatilia mpira, nafikiri watakuwa wanafahamu ni aina gani ya mchezo. Tutazungumza na wadau ambao wapo humu, timu gani ambazo wamekuwa wakizitumia mara kwa mara kwenye kipindi hiki cha michuano ya kombe la dunia. Naitwa Elia Solomon wa MCL Digital. Twenzetu. Hii ndio MJ PlayStation, maeneo ya Ilala Bungoni. Nimekuta washikaji kama inavyoonekana, wanapiga padi. Bana, nani mkali kwanza humu?
Mkali bwana ni mimi mwenyewe Master Game.
Wewe ndo Master PlayStation, sio?
Ndio, mimi ndo Master PlayStation mwenyewe.
Aha, kesho kuna mchezo wa fainali wa kombe la dunia kati ya Ufaransa na Croatia. Timu gani ambayo inaipa nafasi? Lakini pia katika mchezo huu wa PlayStation kama master, timu gani ambayo umekuwa ukitumia mara kwa mara ya taifa kwenye mchezo huu wa PlayStation?
Katika hilo Ufaransa anaipa chance kubwa ya kushinda kombe la dunia kwanza, kutokana na kikosi chake na jinsi yenyewe inavyocheza ukilinganisha na Croatia ambao yani sio kawaida kwao kuchukua kombe la dunia, lakini ukiangalia Ufaransa washabeba hata nyuma, na wakibeba sasa hizi nahisi itakuwa ndio timu ya pili kubeba baada ya muda mfupi kupita, itakuwa ndio timu ya kwanza kubeba. Ndio. Lakini kwa mimi ambapo nacheza game, timu ambayo napenda kuitumia ni Uruguay. Ingawaje timu yangu ishatoka. Ndio niyo kwa naichangilia kwenye kombe la dunia, lakini ndio hivyo, yani kwamba naipa uwezo mkubwa wa kushinda hiyo.
Bana, jamaa anasema kwamba timu ambayo amekuwa akipenda kuitumia mara kwa mara ni Uruguay. Kama inatokea nafasi sasa kati ya Croatia na Ufaransa, chagua timu gani ya kuitumia hapa, timu gani ambayo utaichagua?
Mimi nitachagua Croatia.
Kwa nini Croatia?
Kwa sababu ina wachezaji ambao napenda jinsi wanavyocheza. Ukimwangalia kwa mfano Modric, napenda sana mchezo wake.
Bana, inakuwaje?
Fresh.
Mzee baba anasema Croatia anaweza akaitumia kama inatokea nafasi ya kuchagua timu za kuichezea kati ya Croatia na Ufaransa. Kwa upande wako, kwanza unaitwa nani? Timu gani ambayo kama inatokea nafasi kama hiyo unaweza ukaichagua?
Mimi naitwa George Besi na kama natokea nafasi nachukua Croatia.
Timu gani?
Croatia.
Bwana, unamwiga kwa sababu jamani master hapa.
Sijamuia kwa sababu ni master. Yeye mwenyewe anajua sisi timu zetu gani tofauti. Ila sasa hivi tumegongana.
Aha. Kwa maana hiyo nataka kuniambia pia kesho Croatia anaweza kashinda dhidi ya Mfaransa.
Ndio, Croatia anaweza.
Ya, na nafasi ya kushinda tu.
Bana, hawa ndio wakali wa hapa. Wanaipa nafasi kubwa sana Croatia, na kama ikitokea nafasi kama alivyozungumza kwenye mchezo huu wa PlayStation, wanaichagua Croatia ya Luka Modric kuitumia. Ngoja tuzungumze na machalie wengine. Bana, naona mko bize. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Alex.
Kesho kuna mchezo wa fainali kati ya Croatia na Ufaransa. Nafikiri unalijua hilo. Pengine timu gani ambayo unaipa nafasi?
Faransa.
Ufaransa. Kwa nini Ufaransa?
Na wachezaji wazuri. Na wachezaji wazuri.
Na kama inatokea nafasi ya kuchagua timu ya kuichezea kwenye mchezo huu wa PlayStation unaocheza kati ya Ufaransa na Croatia, timu gani ambayo utaichagua?
Faransa.
Bwana Dogo ametisha. Amesema kwamba Ufaransa ndio timu ambayo angeichagua angepata nafasi. Ngoja tumalizie na mwenzake hapa ambaye anacheza naye. Bwana unaitwa nani?
Omari.
Kesho mchezo wa fainali. Timu gani ambayo unaipa nafasi ya kushinda?
Timu zote ziko vizuri. Siwezi kuipa, timu zote ziko vizuri.
Kwa unaamini kwamba kesho timu zote zitashinda au inakuwaje?
Mshindi atakayepatikana ndio huyo huyo mshindi. Maana mimi timu zote naziona ziko vizuri. Kwanza mabeki, midfield, forward wote wako vizuri kwangu mimi.
Kwa Aha. Mchezaji gani ambaye unamkubali zaidi ambaye atacheza katika mchezo huu wa fainali kati ya timu ya Ufaransa, kwa upande wa timu ya Ufaransa, pia kwa upande wa timu ya Croatia?
Faransa Mbappe, Croatia Rakitic.
Rakitic. Kama tunavyojua mchezo wa fainali kati ya Croatia dhidi ya Ufaransa, kuna option nyingi sana kwa wazee wa kutandika mikeka, kuna wafungane, kuna nyanya na shinda, lakini pia kuna option nyingi bana. Mambo vipi?
Fresh, niambie.
Fresh na
Naitwa Rakim Saad.
bana, mchezo kati ya Ufaransa dhidi ya Croatia, kwenye uchanganuzi wako mchezo huu unaweza ukaubashiri kwa namna gani?
Mimi naweza kubashiri kwa Croatia anaweza kashinda kesho.
Kwa option zipi?
Anaweza kushinda kwa 2-0.
2-0. Kwa nini Croatia anashinda?
Kwa sababu ndio timu yangu naiaminia tangia muda tangia imeanza mashindano mpaka inafika finali.
Bana, sio mchezo.
Imeshi.
Bana, ngoja tuongee na mdau mwingine. Mambo vipi?
Ah, safi safi safi.
Unaitwa nani?
Asemi naitwa Beatus Madaga.
Kuna Croatia, kuna Ufaransa.
Yeah.
Unaipa nafasi timu gani na kwa option zipi?
Asemi naipa nafasi kubwa Ufaransa kwa sababu zipo wazi. Ufaransa ni timu ambayo imepata kushinda, imepata kupata matokeo mazuri toka inaanza mashindano. Toka inafuzu, haijapata kuingia katika matuta, haijapata kuingia katika dakika 120. Yenyewe ikishinda imeshinda. Na hata ukiangalia katika mashindano ya Euro yaliyopita wamepata kufika mbali, wamefika fainali, na maana hawajabahatisha. Hawajabahatisha, walifika fainali Euro na wameonyesha kwamba hawakubahatisha tena msimu wa kombe la dunia wamefika fainali. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonekana imejipanga na wachezaji wazuri na imejipanga na haibahatishi. Ewe.
Sasa ndo kwenye mkeka wako sasa ndo tuambie unasema Croatia anashinda kwa option zipi? Anashinda 2+, anashinda wakati wanatoa GG au labda inakuwaje?
Haina shida. Haina shida, ni kwamba hapo jiji haipo. Hapo ni kwamba anashinda ushindi mkubwa ni 2-0.
Mazima.
Anashinda mazima Ufaransa. Na ipo wazi wazi.
Sasa ukiachilia mbali hiyo, ukiangalia kwa upande wa Ufaransa, Kylian Mbappe ana magoli 3. Upande wa Antoine Griezmann ana magoli 3. Kwa upande wa Croatia wachezaji wengi wana mabao mawili mawili, kwa maana ya ukiangalia Mandzukic, Luka Modric, Ivan Perisic wana mabao mawili mawili. Nafasi yako ni ipi kwa mfungaji bora? Na ukiangalia mchezo wa mshindi wa tatu alikuwa Harry Kane ana magoli 6, si ndio? Hajafunga ana magoli 6. Pengine nafasi yako unampa nani ya kuchukua kiatu cha ufungaji bora?
Asa kuhusu mfungaji bora hiyo haina hiyo ni kwamba swala ambalo liko wazi. Swala ni kwamba liko wazi, mfungaji bora keshaonekana. Nadhani hata kama Griezmann akiongeza goli hawezi kumfikia Harry Kane. Hata kama
Mbappe.
Kylian Mbappe akiongeza goli hawezi kumfikia Harry Kane. Kwa hiyo haina ubishi, mfungaji bora ni Harry Kane. Ishaonekana iko wazi wazi.
Kwa upande wa mchezaji bora ambao unaamini anaweza akaibuka kwa mchezaji bora wa mashindano kwa ujumla, unafikiri nani ambaye kwa namna ambavyo umeangalia mashindano nani unampa nafasi ya kuwa mchezaji bora?
Kwa mimi haina shida kwa sababu ni mwanamichezo bora na huwa nafuatilia, sibahatishi. Mwanamichezo bora kwa msimu wa kombe la dunia 2018 haina ubishi. Huyu ni Luka Modric kwa sababu amefanya makubwa akiwa na klabu yake ya Real Madrid. Tumemwona kafika fainali, hatimaye kachukua ubingwa, kaisaidia klabu yake kachukua ubingwa, na Croatia timu ya taifa kaisaidia kaipeleka fainali. Kwa huyu ndiye mchezaji bora, haina ubishi wala haina tatizo.
Bana, jamaa ametoa nafasi kwa Luka Modric, lakini pia hata wewe ambao unatizama sasa hivi MCL Digital unaweza ukatoa ubashiri wako kwenye sehemu ya comment kabisa chini. Timu gani ambayo unaipa nafasi kubwa ya kushinda mchezo huu wa fainali kati ya Ufaransa au Croatia? Drop comment yako hapo, alafu mambo yatakwenda sawa, alafu tuangalie mwisho wa siku itakuwaje. Utapatia au mkeka wako utauchana?